Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, leo nakuletea somo zuri, somo ambalo ukilisikiliza kwa makini utafanikiwa sana. Leo nakuletea somo ambalo unatakiwa ulizingatie, jinsi ya kumuunguza mchawi aliyekuroga anayekuja usiku, yani mwanga. Akija usiku kwenye nyumba yako, basi aungue na moto, aungue na moto na akimbilie mbali kabisa. Leo ndo nakufundisha jambo hilo. Sasa nakuomba uwe makini sana na masikio yako, unisikilize kwa makini nini cha kufanya. Cha kufanya, utachukua jivu. Ukishalichukua jivu, utatafuta ndimu zenye maji maji, zile ndimu nzuri, sio zilizokauka, ndimu nzuri kabisa ambazo ukikata zinatoka maji. Utatafuta ndimu zako, utachukua ndimu, utachukua na jivu, utachukua ndimu zile, utakata, utakamulia katika jivu lile. Utakapochukua ndimu hizo, utakapokamulia katika lile jivu, lile jivu litakuwa lina umande umande kama maji vile umetia kwenye mchanga, yani jivu litakuwa limelowana roana. Baada ya hapo utasoma sura mara saba. Utasoma Alam Nashraha mara saba. Ukishasoma Alam Nashraha mara saba utapulizia. Ukishapulizia utalikoroga tena lile jivu vizuri mpaka uone kama design ya tope tope. Utafanya kama mafuta ya kupaka usiku. Utachukua kidogo utaweka kwenye mkono, utafanya kama unapaka mafuta nazi papa, unapaka usiku, na unatia dhamira zako zile za kumuunguza mchawi. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa uwezo wa sura hizi ambazo umezisoma, basi kitakachomtokea akija kwako kukuroga, ataunguzwa na moto mkali sana, moto ambao katika maisha yake hajawahi kuunguzwa hata siku moja. Na akiona hivyo atakaa, atarudi tena kuona kitu gani kilichomkuta. Basi wewe endelea kufanya kama mafuta, unapakaa, unaweka kidogo kwenye nani, unapaka, basi ataungua. Akiungua si chini ya mara nne mara tano, atakukimbia na nyumba yako haitosogelea tena. Ataikimbia na hatoisogelea nyumba yako, ataiogopa kama ukoma. Nadhani ndugu mpenzi msikilizaji, nimekupa hiyo, chukua hiyo, usizarau. Hiyo ni dua kubwa sana na mafundisho katika kitabu chetu kitukufu. Kwa hiyo tumia hivyo. Nambari yangu ya simu 0712 17 69 10. Naitwa Ustaz Mengi ama unaweza ukaniita Ustaz Nasoro, na WhatsApp unapatikana namba hiyo hiyo, lakini nitafute kwenye namba ya kawaida kwa sababu WhatsApp mara nyingi nakosa kujibu. Kwa hiyo unaweza ukanipigia direct kama una swali juu ya tiba hii ambayo nimekuelekeza. Asante sana na kushukuru kwa kunisikiliza, na kushukuru sana kwa kutumia muda wako, nashukuru sana kwa kutumia bando lako, na kushukuru sana kwa kufuatilia masomo yangu. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika channel hii, na kuomba click button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Asante sana. Ni mimi Ustaz Mengi, ni mimi ustaz wako, ama unaweza ukaniita Ustaz Nasoro. Basi nimekupa elimu hiyo, naomba itumie elimu hiyo, then utapata faida kubwa sana juu ya hawa watu wabaya ambao mara nyingi huja usiku na kuturoga. Kwa hiyo hiyo ndo dawa yake kubwa sana. Kwa hiyo naomba itumie hiyo na utaona watakavyokuchukia wale ambao lengo lao ni kukufanyia wewe jambo baya. Kwa hiyo ukifanya hivyo watakuona kama ukoma na watakuogopa na watakuhofia, na kitu ambacho kitawafanya wakuogope zaidi ni ule moto unavyowaunguza.
Asante, karibu sana. Asante sana kwa kunisikiliza. Karibu tena kwa mara nyingine. Asante.